Ushoga ni katika matendo yenye kulaaniwa, haukubaliki katika mila zote, haukubaliki katika dini zote. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu anatuambia, mal'unun man amila bi'amali qaumi Lut, ni mwenye kulaaniwa yule mwenye kutenda matendo ya qaumi Lut. Rawahu al-Imam Ahmad. Ayuha al-ikhwa, miongoni mwa umma zilizoangamizwa ni umma wa Nabii Lut alayhi salam. Umma wa Nabii Lut uliangamizwa kwa sababu ni tendo lenye kulaaniwa na halipo katika utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu akasema, walutan idh qala liqaumihi, na Nabii Lut alayhi salam aliposema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, je, mnafanya jambo chafu kabisa, jambo ambalo hajakutangulieni yoyote kwa jambo hilo katika walimwengu. Innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa, hakika nyinyi mnawaendea wanaume hali ya kuwatamani badala ya wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu waharibifu. Ayuha alikhwa, ala alasafi shadid, juu ya masikitiko makubwa, hivi sasa kuna vijana katika umma huu, vijana waliorithi kuitwa maanti au mashoga na majina mengi ambayo utasikia. Jambo hili ni fitna, jambo hili ni fitna, jambo hili ni fitna kubwa, ni fitna mbaya, tena ni fitna mbovu. Ndugu zangu, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani yake tukufu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, na wajihadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajihadhari an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, isije ikawapata fitna, isije likawapata balaa, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu iliyokuwa kali, adhabu yenye kutia uchungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukomelea hapo, akatuambia wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna, iogopeni fitna, ubaya, iogopeni fitna au ubaya. Fitna ikija, ubaya ukija, hauwapati wale waliodhulumu tu, bali ubaya ukija utatuenea sote. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, jueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Ayuha ikhwa, katika hali kama hii ni wajibu kwa viongozi wa serikali, viongozi wa dini, mashekhe, maustadhi na walimu kulikemea sana jambo kama hili na kulilani. Na pia tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu pale alipokuwa akiwaonya wanafunzi wa vyuo katika wimbi la ushoga, akawaambia na nukuu, acheni kuiga mambo ya nje, muishi kwa maadili yetu. Hii haki inayosemwa Haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake, na sio kila jambo ni haki za binadamu. Kila mahala kuna mila na desturi, kila mahala kuna mila na desturi. Tusilazimishwe mambo ambayo siyo mila na desturi zetu. Mwisho wa kunukuu. Ayuhal ikhwa, katika jambo ambalo wengi hawalijui miongoni mwetu, hivi sasa kuna mashirika yanayowezesha kutengeneza mashoga. Hivi sasa kuna mashirika yanayowezesha kutengeneza mashoga na wanawake wasagaji Tanzania hapa kwa idadi kubwa zaidi, na wanawapa pesa nyingi sana. Tunaomba vijana wachukue tahadhari na watu hao. Tunaomba vijana wachukue tahadhari na watu hao, ni watu wabaya. Vijana wengi wanavunjwa sehemu za siri kwa kupewa spray na dawa za meno na kuongezewa homoni za kike ili waingie katika wimbi la ushoga. Huo ni uharibifu mkubwa sana. Vijana wengi hivi leo zimewashinda ndoa zao. Vijana wengi hivi leo ndoa zao zimewashinda. Utaona kwamba binti unamwozesha anakwenda kwa mume wake, lakini baada ya miezi miwili binti yule anarudi. Vipi wewe, jambo gani limekurejesha? Anakwambia haki zangu za kimsingi sizipati. Ah, mara hii haki zako za msingi huzipati. Ukiangalia ni jambo ambalo ukweli limeleta uharibifu kwa vijana wetu. Ayuhal ikhwa, tukiangalia kanuni za kisheria, mashekhe wanatuambia darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuondoa uharibifu ni kwenye kutangulizwa kuliko kuvuta maslahi. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuondoa uharibifu ni kwenye kutangulizwa kuliko kuvuta maslahi. Ushoga ni uharibifu na ni hatari, tusiangalie maslahi. Na kanuni nyingine inasema yuzalu dhararu al-akbar qabla dharari al-asghar, yuzalu dhararu al-akbar, huondolewa madhara yaliyokuwa makubwa kabla dharari al-asghar, kabla ya madhara yaliyokuwa madogo. Inawezekana madhara yakawa ni mengi sana hapa duniani, yote ni madhara yanataka kuondolewa, lakini tuanze na hili kubwa, lakini tuanze na hili kubwa la usoga, na tusidharau jambo kama hili, na tukidharau tutapata dhambi na tutaangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, tendeni wema, kwani hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutenda wema. Ndugu zangu, leo ni siku tukufu, leo ni siku ya amani, ni siku ya furaha, ni siku ya kutembeleana, lakini pia tuchukue tahadhari ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Idi ni kosa kubwa. Man asa Allaha yawma al-Eid faqad asa Allaha yawma al-wa'id, yoyote yule mtu ambaye atakayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika siku ya Idi, basi hakika amemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ile ya makemeo, siku ya Kiyama. Mtu anasubiri apate hukumu, ahukumuliwe, aende peponi au motoni. Mahala pale mtu anafanya maasi, ni hatari siku ya leo mtu kufanya maasi. Tuitumie siku ya Idi kwa kula vya halali. Tuitumie siku ya Idi kwa kula vya halali na sio vya haramu. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.